Bismillahi rahmani rahim. Kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mungu wa pekee, muumbaji wa mbingu na ardhi. Rehema na amani zake zimwendee na ziwaendee manabii wake wote aliowatuma katika huu ulimwengu kuja kutufundisha utaratibu wa namna ya kuishi kwa kufuata sheria zake. Lakini pia rehema na amani zake zimwendee mja wake wa pekee Masih bin Maryam alayhi salam, mja pekee ambaye ameishi katika ulimwengu katika vipindi viwili tofauti. Mara ya kwanza alishaishi zaidi ya miaka 2000 iliyopita, lakini hivi karibuni yupo karibu kuja tena katika muhula wake wa pili hivi karibuni. Rehema na amani za Allah zimwendee mwisho kabisa wa manabii, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na watu wote wenye kufuata ukweli mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu wa Kristo na ndugu zangu Waislamu na Wayahudi pia ni ndugu zangu vile vile. Kwa ujumla wao hawa Wakristo na Wayahudi tunawaita ahlul kitabu. Ndugu zangu, mimi nawapenda sana, na kama nawapenda huwaga naongea ukweli. Na leo nataka nitoe ukweli kuhusiana na Israeli. Israeli tunayoiona leo ni kweli ni taifa teule? Na kama sio, kwa nini sio taifa teule? Na kama sio, wale walioko pale ni kina nani? Zipo dhana nyingi zinazoeleza mtaani kwamba Israeli tunayoishuhudia ndo ardhi, amini ndo taifa teule lililoteuliwa, watu haitoshindwa, itakuwa tawala milele na mengineyo. Zipo dhana nyingi sana, lakini mimi niko against nazo. Leo nitakuelezea ukweli hasa, na naamini ukweli huu hauwezi kuupata kokote isipokuwa pale Mungu alipotaka upate. Huwezi kupata popote huu ukweli ambao mimi nitakueleza hapa leo. Dhana ya kwamba Israeli ni taifa teule, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeiondoa na kuipoteza, na ile ardhi, nchi ile takatifu, nchi iliyobarikiwa, Mwenyezi Mungu ameweka ahadi kipindi hichi ya kwamba itarithiwa na waja wake walio wacha Mungu. Waja wake walio wacha Mungu kutoka katika Uyahudi, kutoka katika Ukristo, kutoka katika Uislamu. Hawa ndio watakaorithi ile nchi. Kwa hiyo kaa chini usikilize. Najua wavivu watakimbia. Hii video ni ndefu sana. Wavivu wataikimbia. Lakini kaa chini usikilize. Kwa sababu mimi huwa napenda kuongea ukweli na ninapenda sana wafuatiliaji wangu wengi wawe ni watu ambao wanatafakari, sio watu ambao wanafuata habari kibubusa. Napenda watu wangu muwe ni watu wa kutafakari. Sasa tuanze. Asili, kwa nini pale pakaja pakaitwa Israeli na kadhalika. Nabii Ibrahim alayhi salam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, aliishi katika lile eneo ambalo mwanzo lilikuwa likiitwa Kanaani. Aliishi lile eneo Nabii Ibrahim mpaka akafikia kupata watoto wawili. Mmoja akampata kupitia Hajar na mwingine katika yule mke wake mwingine. Huyu mmoja aliitwa Ishaq na huyu mwingine aliitwa Ismail. Kupitia Ismaili Nabii Ibrahimu aliambiwa na Mwenyezi Mungu ampeleke Nabii Ismail, ampeleke mwanawe Ismaili na mkewe Hajar, Hajras nafikiri. Akaambiwa ampeleke katika moja ya bonde. Baada ya kufika katika lile bonde akawaacha hapo, akaambiwa, kisha yeye akaondoka. Baada ya kuondoka Ismaili, miujiza ikatokea iliyotokea kipindi kile alivyoomba dua mama yake, alivyoomba dua pakatokea ile Zamzam na kadhalika, na Waarabu wakapendezwa kusogea karibu, kwa sababu maeneo hayo maji yalipoibuka maji ya Zamzam yakawavutia wakazi wa eneo hilo kuja kuishi pale. Kwa wakaenda wakajenga makambi, ndipo baadaye Ismaili akaoa kwa Waarabu huko, baadaye ndo hivyo ndo uzao wa Kiarabu ukatokeaga huko, maisha yakaendelea. Nabii Ibrahim kupitia mtoto wake mwingine huyu Ishaka, na ndiye hoja yetu ya leo. Ishaka yeye aliendelea kubakia katika ardhi ya Kanaani, Aliendelea kubakia Kanaani. Ishaka yeye akaja akamzaa mtoto anaitwa Yakubu. Yakubu akaja akazaa watoto wale 12 ambao ndio walikuwa mababu wa makabila 12 ya familia ya Yakubu. Sasa Yakubu kwa kuwa alikuwa ni mtumishi mzuri kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mcha Mungu mzuri sana, alikuwa ni mwema sana mbele ya Mungu, Mwenyezi Mungu akamuita jina la sifa katika kuitwa Israel. Israel, jina la sifa kwamba huyu ni mtumishi wangu, mtumishi wa Mungu. Israel, mtumishi wa Mungu. Kuna tofauti katika uelewa. Biblia inasema aliitwa Israel ama Israeli kwa sababu alishindana na malaika wa Mungu au alishindana na Mungu na akamshinda, ndipo akaitwa Israeli. Binafsi siamini mtazamo huu. Sijui ambaye anaamini pia na mheshimu anayeamini, ila mimi binafsi siamini huu mtazamo, kwa sababu haiji akilini kwamba mtu ashindane na Mungu afu amshinde Mungu, haiwezekani. Does not make sense. Lakini mtazamo wa pili ni kwamba, mtazamo wa pili ni kuwa aliitwa Israeli kwa sababu ya asili ya maneno ya Kisemisti na Kiaramu, Kiebrania na Kiaramu cha kale, kwa maana kwamba Isra inakusudia mtumishi, El inakusudia Mungu. Lakini Kiarabu Isra na Il, Israel, Isra mtumishi, Il inatokana na neno ilahi, kama mtumishi wa Mungu. Kwa maana akaitwa Israeli. Kwa kuanzia pale wakaanza wale watoto wale wa Nabii Yakubu wakaanza kuitwa Israeli, kwa sababu ni kawaida hata ya sisi leo kwamba eneo lolote ili, eneo lote duniani hili tunalikanyaga chini linaitwa ardhi, lakini eneo linapewa jina kutokana na jamii ya watu wanaokaa hapo. Eneo linapewa jina kutokana na jamii ya watu wanaoishi eneo hilo. Kwa mfano leo mimi nikisema kwa Wasukuma, bila shaka utajua ni kanda ya Ziwa. Nikisema leo kwa Wachaga, bila shaka utajua ni wapi? Moshi. Nikisema leo kwa Wamakonde, utajua ni wapi? Nikisema kwa Wazanzibari, utajua ni wapi? Vuka maji. Ndivyo ilivyo. Kwa lile eneo likabadilishwa kutoka kwenye Kaanani, kwa sababu walikuwa wakiishi watu wenye jamii ya Wakaanani hapo awali. Likaja likaitwa Israel. Likapewa jina la Israel kwa sababu Nabii Yakubu aliitwa Israel. Kwa kuanzia hapo likawa likiitwa Israel, watu wa Israeli, Waisraeli, Waisraeli. Tokea hapo. Baada ya Nabii Yakubu kuishi kwa muda mrefu, akaja akampata pale pakatokea uzao, wakazaliwa watoto wengine wengi akiwemo Yusuf. Baada ya Yusuf kuweza kuzaliwa, alipata kuuzwa, kwenda kuuzwa Misri. Akauzwa Misri. Na baadaye Mwenyezi Mungu akamjalia Yusuf kuwa mtawala pale, kuwa na cheo kikubwa katika ule ufalme. Waisraeli wengi wakahamishwa, wale wa ndugu zake wote aliwachukua pale ardhi ile ya Kaanani ya zamani, akawachukua akawaleta Misri. Ndipo alipokaa Misri mpaka wakazaliana wakawa wengi, mpaka alipokuja Firauni, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Ndipo alipowafanya kuwa watumwa na kuwafanyia dhuluma na kuwaonea, akawaonea. Ndipo Mwenyezi Mungu baada ya Yusufu baada ya Firauni kuzidisha vitimbi vyake, Mwenyezi Mungu ndipo akamleta Nabii Musa, akaanza harakati ya kuwatoa pale Misri, kuwarudisha kwenye ardhi ya asili ya babu zao, ambapo kwa wakati huo Mwenyezi Mungu aliita nchi tuliyoibariki, na mpaka leo inaitwa hivyo. Ile eneo lile lililotengwa lilikuwa likiitwa nchi iliyobarikiwa, Ardhu al-Muqaddasa, nchi iliyobarikiwa, yani nchi takatifu, Holy Land. Kwa walitolewa kule Misri utumwani na Musa, warudishwe katika Holy Land, eneo lililobarikiwa, ambalo kwa wakati huo wale Wale walikuwa wakiitwa Waisraeli, kumbuka, watoto wa Israeli ambaye ndio nani? Ndio Yakobo, kabila zile 12. Kwa hiyo wakarudishwa katika ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki. Waliendelea kukaa hapo, wakaja mitume, wakaja manabii wakihubiri ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kina Yahaya, kina Zakaria. Mungu akawapa kila kitu ambacho hakuna aliyewahi kupewa katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu anasema, enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema yangu niliyokuneemesheni nyinyi, niliwafanyeni nyinyi ambacho hakuna walimwengu wengineo nimewahi kuwafanyia. Kumbukeni neema yangu nyinyi. Kwa hivyo Bani Israeli waliendelea kukaa pale mpaka ikafikia hatua wanakuja manabii. Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuwaleteeni mitume wakiwaelezeni yale ambayo nyoyo zenu zinayachukia, mliwafanyia fitina, mkawapiga, mkawaua, mkawadhihaki. Wakaanza kuwa wanawatukana manabii Bani Israeli, ukoo wa Israeli, ambao wakati huo walikuwa wakiishi katika Holy Land, ardhi takatifu. Walipofika kiwango chao cha juu cha kufanya uharibifu, Mwenyezi Mungu akawahukumia kuwatimua pale, waotoke katika ardhi takatifu, hawana haki ya kuishi humo. Hati miliki ya wao kurithishwa ardhi takatifu ikafika kikomo, kwamba kwa nini nyinyi tumewapa haya lakini bado mnanikadhibisha, mnanikufuru. Alipofika Yahya wakamchinja, akafika Zakaria naye wakamfanyia vitimbi, akaja Masihi bin Mariam naye wakamfanyia vitimbi. Mwenyezi Mungu akatoa kauli, tokeni hapo. Allah ndo akasema katika Suratul Isra, ilipofika ahadi yetu ya kwanza tukawapelekea waja wetu wakali kwa vita. Mwenyezi Mungu akatuma majeshi ya wapagani huko walipotoka, wakaja wakavamia ardhi takatifu Kudsi, wakavamia ardhi takatifu na kuwapiga mno Bani Israeli, ambao ndani yake palikuwa pana Wayahudi na makabila mengine mengine. Wakatimuliwa pale, tokeni humo, hamstahiki kuishi humo. Wengi wakatimuliwa wakaenda huko Middle East ya maeneo ya Mashariki ya Kati kule pembeni, kama vile wengine wakafanywa watumwa kule Babeli, wengine wakatoka wakaenda Ethiopia, wengine wakatoka wakaenda Ulaya, wengine wakatoka wakaenda maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Tawanyikeni hapa, tawanyikeni hapa. Kutokea hapo ahadi ya Mwenyezi Mungu dhidi ya ukoo wa Israeli ikawa imefika tamati. Mwenyezi Mungu aliahidi ahadi ya kwamba hii ardhi hii, kuliko mkae nyinyi ambao tumewafadhilisha na mnamwasi Mola wenu, bora mtimuliwe wakae hawa wapagani ambao hata Mungu hamwabudu. Lakini safari hii itakapokuja kukombolewa hii ardhi, hamtoishi nyinyi Bani Israeli tena hamtoishi hapa. Kigezo kitakuwa sio muwe wa Israeli, kigezo watakaoishi hapa safari hii ni wale wacha Mungu. Wacha Mungu ndio watakaoirithi ardhi takatifu. Wacha Mungu kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni, hao ndio watakaoirithi ardhi. Maelezo haya yapo katika Qur'ani, lakini pia yapo katika Biblia. Ukienda kwenye Qur'ani sura ya 21, Suratul Anbiya aya nambari 105, Mwenyezi Mungu anasema hakika tulishafanya agano tukaweka ahadi katika Zaburi ya kwamba nchi itarithiwa na waja wangu walio wema. Waja wema ndio watakaorithi ile nchi sasa. Na katika Mathayo 5:5 inasemwa ya kwamba Yesu aliwaambia, heri nyinyi mnaokuwa wema wapole, heri nyinyi mnaokuwa wema wapole, kwa maana mtairithi nchi. Nchi itarithiwa na watu wacha Mungu. Sasa hizi nchi itarithiwa na wacha Mungu. Na katika zama hizi nchi itarithiwa vipi? Nchi itakombolewa vipi? Nitaeleza hapo mwishoni ninapomalizia hichi kipindi inshallah. Sasa Hawa tunaowaona leo pale Israeli, kina Netanyahu wanaodai kwamba wao ndio asili ya Israeli pale, ni kina nani wale? Ikumbuke Mwenyezi Mungu alishawaangamiza miaka wale Bani Israeli, Wayahudi na wengineo wote akawatimua timua pale. Hasa wale waliokuwa pale sasa hivi ni kina nani? Kina Netanyahu, Trump, hao wanaojiita wao ni Waisraeli ni kina nani? Hawa waliokuja pale safari hii wale ni wavamizi. Wale sio Waisraeli. Wale sio Waisraeli. Na lile eneo tangu na tangu halijawahi kuitwa Israeli. Hata kipindi kile yuko Nabii Yakubu na wanawe waliitwa ukoo wa Israeli wanaoishi pale. Lakini lile eneo lilikuwa likiitwa, yani hata wale Wakaanani walipokuwa wakiishi pale waliitwa eneo la Wakaanani. Kwa mfano leo tunashuhudia Mwanza kwa Wasukuma. Mwanza ni Wasuku, ndio ni kwao, lakini lile eneo sio Sukuma region, ni Mwanza, mkoa wa Mwanza. Umeona? Kwa waliishi pale Bani Israeli, lakini sio kwamba lile eneo liliitwa Israeli. Lile eneo tangu na tangu linaitwa nchi takatifu, Ardhu al-Muqaddasa, nchi takatifu ndio jina la lile eneo. Lile eneo Mwenyezi Mungu amelibariki kwa sababu pale ndo ikulu ya dunia yenyewe. Kwa hivyo walitimuliwaga pale. Hawa waleo wanaojiita wao ni Waisraeli, hawa wametoa wapi madai yao? Wale sio Waisraeli, wale ni wavamizi. Na Mwenyezi Mungu alishalisema hili mwanzo tangu muda mrefu kwamba haiwi kwa wanamji tuliouangamiza kuwa watarejea pale, ila watasaidiwa na Yaajuja wa Maajuja. Wanamji ulioangamizwa ni kina nani? Wanamji ulioangamizwa, mji ambao uliangamizwa ni mji ambao unaitwa Yerusalemu ama Jerusalem, ambako ndio ilikuwa makao makuu ya watoto wa Nabii Yakubu, wale Bani Israeli, wale Waisraeli. Sasa ulipoangamizwa hapakuwa na mtu wa kuwarudisha pale. Mwenyezi Mungu anasema watarudi pale siku ambayo Yajuja wa Maajuji watafunguliwa, watakuwa wametoka. Juja watawasaidia kurudi katika mji ule. Na ni kweli baada ya Juja kufunguliwa, Juja ama Gog and Magog ni watu wa Ulaya. Ni watu wa Ulaya. Baada ya wao kuweza kuachiliwa, walianza harakati ya kuwarudisha pale wanamji ulioangamizwa. Wakachukua chukua Wayahudi wachache, halafu na wenyewe Juja wakajipachika Uyahudi. Kumbuke kipindi kile Wayahudi wale wa asili wanatimuliwa pale na Mwenyezi Mungu baada ya kukufuru, walikimbilia wengine Ulaya huko. Huko wakaendelea kuzaliana. Wayahudi wa Ulaya waliitwa wa Ashkenazi, yani Wanazi. Yani pakapatikana sasa Wayahudi wazungu ambao hata mambo ya Uyahudi hawana habari nayo, isipokuwa tu wanataka waende wakarithi tu, wakarithi. Yani hata hawajui Yahudi ni nini, wanataka tu kwenda kurithi. Hao ndo Wazayuni hao, Juja. Kwa wakarudishwa pale. Wamerejea tu pale, yani kwa ajili ya mambo yao ya kisiasa, yani kutaka, yani washasikia, wamesoma katika historia kwamba Israeli ilifanywa kuwa tawala, Bani Israeli wale walikuwa watawala hapa, walikuwa na nguvu. Kwa na wao wanataka warejee tena pale. Kwa wamerejeshwa pale kwa msaada wa Yajuja wa Majuja. Ndio tunawashuhudia kina Netanyahu pale sasa hivi. Lakini hawana ambacho wana connection nacho moja kwa moja toka zamani. Kwa hivyo sasa hivi wao tunawaona pale sio Waisraeli, isipokuwa ni wavamizi wa Waisraeli. Baada ya haya kutokea, yatapita haya. Na hili likishapita, Israeli, hii Israeli ya sasa hizi ya hawa wavamizi hawa ambao Kiasili hawa ni Wazayuni, lakini wamejiita wao ni Waisraeli. Baada ya haya kutokea, kitu kitakachofuata ni kukombolewa kwa ile ardhi, ili ahadi ya Mungu iweze kutimia ya kwamba ardhi ile itarithiwa na wacha Mungu. Ardhi takatifu mipaka yake haipo kama mipaka hii ya madai ya kina Netanyahu. Kina Netanyahu wanaamini kibiblia kwamba ardhi iliyobarikiwa inatoka Misri, mto Misri mpaka mto Furati,
Na wanatumia andiko la Mwanzo 15:18
kwamba ardhi iliyobarikiwa Mungu alifanya agano na Ibrahimu. Kwenye kipengele hichi utaona wanapenda kweli habari ya kukisoma. Mungu alifanya habari na Ibrahimu kwamba uko uzao wako tutaupa eneo kutoka mto Misri mpaka mto Furati. Na andiko lingine linasema mpaka huko mkabala na bahari ya magharibi, Mediterania kule. Tutawapa kote huko. Haya ni maandiko yao. Lakini hii mipaka hii wameipachika tu, sio mipaka kweli, wameipachika. Na ili ujue hilo ni kwa nini, wao wanaamini wao ndo wanaostahiki zaidi kuliko wengine. Ukumbukwe wana wa Israeli kulikuwa kuna Waarabu, kulikuwa kuna Wasemistic na wengine Waebrania humu ndani, wana wa Israeli. Sasa wao wanaamini wao tu Wayahudi tu ndo wana wa Israeli. Hii ni kisiasa tu. Wanaamini wao ndo vipenzi vya Mungu yani. Mwenyezi Mungu anasema kama mnaamini nyinyi ndo vipenzi vya Mungu, basi tamanini mauti kama ni kweli. Tamanini kufa basi. Hawatotamani kwa sababu wanajua mikono yao imetanguliza nini.
Hii ni mipaka ya
peli tu. Lakini ndio hivyo wameiweka, lakini ni mipaka ya kitapeli.
Ardhi iliyobarikiwa ni ipi? Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Isra, tulimpeleka mtume katika nchi ya mbali, ambapo katika msikiti wa mbali Masjidil Aqsa, ambapo tumeubariki huo msikiti na tumebariki vilivyouzunguka. Kwa mujibu wa ulamaa wengi sana wa Kiislamu, nchi iliyobarikiwa ni pale pale tu maeneo ya Al-Aqsa na maeneo ya pembezoni mwake, na Jordani, kote kule kuna maeneo pale yaliyozunguka tu ile Al-Aqsa ndio eneo ambalo limebarikiwa.
ikiwemo
Lakini wao wamechukua maeneo marefu kusema haya ndio maeneo yetu. Ni dhulma, ni uharibifu wanaotaka kuufanya. Na Mwenyezi Mungu alisema hakika nyinyi wana wa Israeli. Sasa hapa anawazungumzia hawa fake, sababu ikumbukwe wenye kujifananisha na watu nao ni katika wao. Sasa hawa wa leo ndio wanaozungumzwa hapa. Hakika nyinyi mtafanya kiburi mara mbili kuliko waliofanya wenzenu kabla.
Wana wa Israeli waliopita mwanzo, wale original walifanya kiburi wakakadhibisha. Lakini hawa wa leo ambao tuko nao sisi kina Netanyahu na Trump watafanya uharibifu mara mbili. Uharibifu gani? Ndio kama hivyo, wamejiongezea maeneo ya ardhi kutoka mto Misri mpaka Furati, maeneo ambayo inawalazimisha wapigane na Misri waibe eneo, wapigane na Saudia waibe eneo, wapigane na Syria waibe eneo, wapigane na Lebanoni waibe eneo, wapigane na Jordani waibe eneo, wapigane na Gaza waibe eneo, wapigane na Irani waibe eneo, kitu ambacho ni uharibifu wa kiwango cha juu sana, na ndio kinaendelea pale saizi Mashariki ya Kati. Kwa hivyo ndugu zangu, haya mambo hayapo tu tunayazungumza hivi, ni masuala ambayo yapo kihistoria, vitabu vya Mwenyezi Mungu vimeyarekodi, yako recorded. Haya masuala yako recorded. Sasa ardhi itarithiwa vipi? Ndio nataka nimalizie hapa. Ardhi itarithiwa na wacha Mungu kwa namna gani? Baada ya hawa Wazayuni hawa kina Netanyahu kutawala, maana lazima watawale, hatuwezi kupinga. Lakini Wakristo mjue kabisa wale sio wale waliobarikiwa, wale sio.
Serikali ya Israeli ni serikali ya kisekula, ni serikali ya kishetani tu, haifuati maandiko na wala
hawatambui
kwamba kuna Wakristo hapa au kuna Waislamu. Waamini sisi Wayahudi ndio the chosen. Sisi Wayahudi ndio the chosen, tumeteuliwa sisi.
Hatutaki kusikia habari za siku na Mkristo, siku na nani hapa. Ndicho ambacho wao wanakiamini. Hasa wale sio watu ambao wamebarikiwa. Ile eneo limebarikiwa na ni eneo lililoteuliwa na Mungu, lakini watu wanaoishi pale sasa hivi sio wale wa Israeli. Yale ni matapeli ya Kizayuni. Sasa watafanikiwa ndiyo kutawala kimabavu, lakini kwa muda. Ujio wa Yesu mara ya pili unakuja kwa ajili yao wale, kuja kuwaangamiza wale, lazima wataangamizwa.
Yesu
Anakuja mara ya pili, anakuja kudili na udhalimu waliofanya wale, udhalimu walioueneza ulimwenguni leo. Wale ndo wameeneza udhalimu ulimwenguni leo, wote tunaoshuhudia.
Yesu pili
Anakuja mara anakuja kudili na wale. Kumbuka wale wanamsubiri Masihi, wale kwanza hawaamini kwamba Yesu mara ya kwanza, hawaamini, na wanaamini Masihi wa kweli anakuja hivi karibuni, ambapo wao wanamuita Masihi, ila sisi watu wa imani ya Ibrahim tunamuita mpinga Kristo au Masihi Dajjal.
anawahi kuja
Wao wanaamini hivyo. Kwa anapokuja Masihi mara ya pili atakuja kuwaangamiza wale. Baada ya kuwaangamiza wale, ardhi itabakia kuwa nyeupe, hivyo wacha Mungu wataenda kujumuika na Masihi, na maisha wakati huo yatakuwa ya raha sana. Maisha yatakuwa sio tena ya dhiki, maisha yatakuwa sio tena ya tabu, sio tena unaamka asubuhi uende kazini ukatafute si vitu gani. Wakati huo mwenye utawala wa Isa utakapokuja Yesu, utakuwa na maisha mazuri sana, hakutokuwa na dhiki. Mtume anasema hakutokuwa na njaa wakati huo, kila mtu atakuwa nacho, kwa sababu ukirithi lile eneo utarithi na hazina zilizoko ulimwenguni, kama ambavyo leo wao wanatawala ulimwengu pale, wanamiliki hazina zote ulimwenguni, madini wanao wao. Hivyo na sisi tutakuwa tuna hayo. Kwa hivyo dhana ya kwamba Israeli ni Israeli ya leo ni taifa teule, hapana, sivyo. Lakini pia Mwenyezi Mungu alishatoa hati miliki ile ya kuwapa Bani Israeli lile eneo kwa la, na sasa hivi lile eneo ni kwa ajili ya wacha Mungu. Hayo ndiyo Mungu ameyafanya na kuyabadilisha. Kwa hiyo ardhi takatifu itakombolewa kwa msaada wa Masihi na watarithishwa wacha Mungu.
Maria
Haya ndiyo ambayo nilipenda kushare na nyinyi katika elimu. Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Tukutane vipindi vingine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.